Naitwa Hamza Sadiki, ni mwenyekiti wa bodi ya maji ya bonde la Wami/Ruvu, ambayo ni kati ya mabonde 9 hapa nchini yanayoshughulikia masuala ya usimamizi wa rasilimali za maji. Uwepo wetu leo hapa ni kwamba tumekutana pamoja na waandishi wa habari au wanahabari kwa ujumla ili kuweza kuelimishana kuhusu masuala ya usimamizi rasilimali za maji hapa nchini, hususan katika bonde letu hili la Wami/Ruvu, ambalo bonde letu la Wami/Ruvu lina changamoto nyingi za usimamizi wa rasilimali za maji, kwa sababu kuna uhaba wa rasilimali za maji, yani upatikanaji wa maji umekuwa ni pungufu kuliko mahitaji, hasa kwa ajili ya masuala ya matumizi ya majumbani, masuala ya kilimo cha umwagiliaji, lakini viwanda, na tukijua kwamba bonde letu lina viwanda vingi kulinganisha na mabonde mengine 8. Lakini pia kuna masuala ya mahitaji mengine kwa ajili ya uzalishaji umeme, masuala ya mazingira, na swala la usafirishaji kwa ujumla, kuna vivuko na kadhalika vinatumia maji. Kwa hiyo upatikanaji wa maji tunaona una changamoto, na changamoto hizi zinasababishwa na nini? Wingi wa sisi wenyewe wananchi tuliopo sasa. Wananchi ni wengi, mahitaji yameongezeka. Sasa tusiposimamia vizuri hizi rasilimali za maji, tutafikia mahali ambapo tutakosa maji kabisa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na kwa mwaka huu ni mfano kabisa ambao tunauona ni kwamba mpaka sasa hivi tulikuwa tunatarajia mwezi Machi tuwe na mvua za kutosha, lakini kama kawaida kwamba hatuna mvua hizi sasa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo haya maji tulionayo inabidi sasa tuyatumie vizuri. Lakini kuna swala kubwa ile la uharibifu wa vyanzo vya maji ambayo inatokana na shughuli za binadamu, kukata miti, kufanya masuala ya kibinadamu katika vyanzo vya maji kwa uchimbaji wa madini, lakini pia uharibifu wa vyanzo vya maji kutokana na shughuli za viwanda, umwagaji wa maji taka, maji taka laini na ngumu. Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja tuweze kufanya nini? Tuelimishane wananchi ili hiki kidogo tulicho nacho tukitumie vizuri. Lakini tuna changamoto nyingine ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, mabadiliko ya tabia nchi yapo, wala sio tusidanganyane kwamba hayapo, ni yapo. Kwa hiyo inabidi tujiandae katika mipango yetu yote ile ambayo tunaiona, tunaipanga katika ngazi mbalimbali, tuweke na swala la mabadiliko ya tabia nchi kwamba wakati wote lolote linaweza ikatokea, mvua inaweza kuwa nyingi zaidi au mvua zikawa haba, kukawa na ukame. Kwa hiyo lazima mipango yetu tuiangalie masuala ya nini, ya masuala ya tabia, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini lingine ni kuangalia utekelezaji sasa wa huu mpango wa pamoja wa usimamizi wa rasilimali za maji, Integrated Water Resources Management Plan, ambayo bonde letu limeshauandaa kwa miaka 25. Ni mpango ambao tunao. Kwa hiyo wadau mbalimbali wawe na ule mpango, wauangalie na waweze kuweza ku mainstream kwenye shughuli mipango yao mbalimbali ambayo ipo ya sekta mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mshuda Wilson, ni namwakilisha afisa wa maji bonde la Wami/Ruvu ambalo ndo lina majukumu ya kulinda na kuendeleza rasilimali za maji katika mikoa hii ya Dar es Salaam, Pwani na mikoa mingine. Katika utekelezaji wa sheria kuhusiana na utunzaji wa rasilimali za maji tumekutana na changamoto nyingi, na changamoto ya kwanza kubwa ni uelewa kwa wananchi kuhusiana na sheria hii. Kuna dhana ambayo ipo miongoni mwa wananchi, hatuwezi tukawalaumu, ndivyo inavyoaminika kwamba maji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anapochukua maji usimuulize, usimhoji chochote kile. Lakini kwa takwimu tulizonazo, maji tulionayo ni kidogo sana, kiasi ambacho yasipoangaliwa vizuri itafika siku ambapo hayatakuwepo, na matokeo yake jamii yote itaanza kuhaha kwa sababu hakuna maji. Nikirejea kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ambayo inasema ni Tanzania viwanda, ukweli ni kwamba huwezi ukawa na viwanda bila kuwa na maji.
Huwezi ukafanya chochote kile bila kuwa na maji. Na mahara fulani nilisema maji hayana mbadala. Kwa hiyo unahitaji maji, unahitaji maji basi, hakuna namna nyingine, hakuna mbadala mwingine. Kwa hiyo niwaombe wananchi kupitia waandishi wa habari ambao leo tumekutana hapa katika hoteli hapa Bagamoyo, tuongee na wananchi kuhusiana na utunzaji wa rasilimali maji huu, kwamba tunapofanya majukumu yetu ni kwa nia njema kabisa, ili yapatikane maji kwa kizazi cha kesho na kesho kutwa. Leo ndio tunayo, lakini kesho hayatakuwepo. Tunawaachia nini watoto wetu ambao tunawazaa, wajukuu zetu, vitukuu na vitu kama hivyo? Kwa lazima tuhakikishe kwamba rasilimali maji inatunzwa na kuendelezwa vizuri, ili wajukuu zetu wanapokuja kuzaliwa wakute kwamba kuna babu zetu walifanya kazi ya maana ya kulinda na kuendeleza rasilimali maji.